Johnte Super Metro.
Wacha ujinga. Ati sasa unajaribu kuongea kama Jess Koinange. Anyway, hapo kwa Super Metro.
Ehe.
Unajua Super Metro venye ilikuja, watu walitenda juu ya vitu tatu.
Gani hizo?
Ilikuwa ni gari safi, ilikuwa ni gari inafika destination, na ilikuwa ni gari haina kelele.
Kelele.
Tukitaka kelele tuko na husa kwa nyumba na hatujawahi weka hata full volume. Super Metro hata ilikuwa mpaka mkiingia na mama yako hauko na wasiwasi juu gari ina kelele. Yaani ni gospel tu chini ya maji. Very nice. Wameanza kuweka kelele huko ndani na pia wameanza kuleta na kanga wakora na gaidi. Kuna watu niliona wakiuliza ati nyenye nyenye, ati kwa nini Gilbert Thuo ama mtu yoyote mwingine aingie kwa gari kama hana pesa ya kutosha, na kwa ndio ukora iko na makanga wengine, utaingia hiyo gari bila kujua.
Uingie kivipi Johnte?
Kutumia ukora ya mdomo tu, na Super Metro imeanza kuleta hao wakora kwa gari zao. Unaona sasa venye wanaharibia jina. Wacha nitatiane example na Tightline. Unajua Tightline?
Yes. Taj Mall, Donholm na Tao.
Oh yes, nimeona unazunguka. So stage ya Tightline, nakanga mkora akideda watu hapo, anasemanga hivi, wale watao doni ndao, wale watao doni ndao. Umeshika kenye nasema?
Anasema Doni na Tao mbao.
Unaona? Nakwambia ukiingia hiyo gari na ndao peke yake, hati ukifikiria tao ni ndao, na friend utatutwa nje kama Gilbert akisema wale watao doni ndao, Donholm ndio ndao.
My lord.
Bei ya tao ni yenye utaambiwa ukiingia kwa hiyo mtego. So wakuu, Gilbert sio mjinga, si ati ni kuingia aliingia gari bila kujua bei. Alikuwa anaenda Thika na kanga mkora muuaji alisema, na mshike vizuri, wale wa Thika Juja 50, wale wa Thika Juja 50. Unfortunately kwa wenye hawajui watasikia wale wa Thika Juja 50, wafikirie pia Thika ni 50. Hiyo ndio mtego yako ya kuingia kwa hiyo gari. Juja ni 50, bei ya Thika ni yenye utaambiwa ukiwa
Ndani.
uliza bei ukiwa chini. Wakisema wale wa Thika Juja 50, uliza Thika ni pesa ngapi? Kwa Gilbert Thuo na familia yake, poleni sana. Nasikia uchungu sana nikijua Gilbert ni msee alikuwa anashughulikia familia yake akadedi juu ya that though. Seriously. Hey. Nikimalizia wakuu, ukiwa kwa gari, hata kama uko na pesa ya kuongezea. Kwa stage niliambiwa gari 50, alafu makanga anasema gari ni 70. Mkishaingia usiseme ati juu uko na pesa ya kuongezea ati hautaingilia hiyo maneno. Jifunzeni kusimama pamoja gari nzima. Juu mkiwa wote hapo ndani, nyinyi ni ndogi. You have rented that CSV together to your destination. Mko na nguvu sana zaidi ya hao wakora watatu wamesimama hapa kwa mlango. Shikaneni pamoja, nataka mfike mahali mnaenda. Mkiwa kwa matatu, jifunzeni kushikana venye naonanga mkishikana hata social media. Na kwa wenye wanafaa kupigwa risasi za rasa leo ni unajua ni akina nani?
Sema Johnte.
Kampuni ya Super Metro ambayo haijatuma a good apology to the family. Mnafaa kuwa mmesimamia nini? Mazishi ya Gilbert, shughuli hiyo yote, na muachie huyo widow kakitu, si ndio? Kakitu nzito. Amuonangi nchi zingine kama Amerika ana Britain, hakuna cha kusema ati makanga wa Super Metro ndio anafaa kushughulikiwa. Amerika ndege zao zikiangusha watu ziwaue, kampuni ndio inalitanga familia za waathiriwa. Yes, Super Metro, huyo bibi mtu wenyu anaulia bwana, mnafaa ku make sure ateseki nanzi. Mmeondolea hiyo familia source ya livelihood. Risasi ya pili inaenda kwa nakanga wa hiyo Super Metro. Kadere siwezi mblame. Kadere anakuwaga talent ndele. Huyo hatatata risasi ya rasa leo. Kadere hata labda hako anajua nini inaendelea na huko nyuma. Ni hayo tu kwa leo. Leo hata sicheki.